Wafanyabiashara na wakulima wa mahindi wamekutana mkoani Iringa kujadili uimarishaji wa mfumo wa zao hilo ili ifanye vyema kuanzia shambani mpaka sokoni kwa lengo la kuongeza mnyororo wa thamani kwa wakulima, wafanyabiashara na serikali. Zuhura Zuheri na taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa kutambulisha mradi wa Rudi, mkurugenzi wa mradi huo amesema sekta ya kilimo cha mahindi imekuwa na changamoto kubwa, hali inayowakatisha tamaa baadhi ya wakulima na wafanyabiashara.
Huu mradi unajaribu kuangalia ni wapi penye tatizo tuparekebishe, ili katika sekta hii kila mmoja apate katika mnyororo wa thamani. Ili uweze kufanikiwa ni lazima taratibu nzima pamoja na mifumo iweze kumlinda kila mmoja.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Iringa Robert Masunya amewataka wakulima badala ya kuendelea kulalamikia masuala ya masoko wageukie usindikaji ambao utaleta tija kwa mazao ya biashara.
Lakini ni kazi yetu na ni juhudi zetu tunatakiwa kuzifanya ili kuona pia ni kwa namna gani badala ya kuuza mahindi tuweze kuyasindika na kuingia kwenye uchumi wa kati ambao pia utakuwa unasaidiwa na swala la viwanda.
Kwa upande wao wafanyabiashara wa mahindi mkoani Iringa wao wamezungumzia changamoto ya masoko pamoja na uhaba wa upatikanaji wa bidhaa bora.
La kwanza ni kwamba mahindi tunayonunua hayana grade 1 wala grade 2. Tunanunua mahindi bora mahindi. Unaweza kununua mahindi yana vibunzi kibao, mchanga. Sasa je, huko nje, nchi za nje utapelekeje kwenda kuuza vitu kama hivyo?
Mkutano wa wadau wa mazao ya mahindi umehusisha mikoa mbalimbali ya nyanda za juu kusini ikiwemo Iringa, Ruvuma na Mbeya chini ya mradi wa AMDT na Rudi. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.